Kusema kweli, nimesikitishwa na kitendo cha kipumbavu ambacho amekifanya Gozbert Goodluck. Tumeona kweli amezungumza habari ya kuchoma gari aliyopewa na nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, na kwa upumbavu alionao, kama amechoma gari milioni 6 alipewa. Number 1 alipewa milioni 2, akaongezewa shilingi milioni 4. Mbona pesa hajachoma? Kafanya upumbavu, kafanya blunders. Kwa hiyo alichokifanya Gozbert, naomba vyombo vya sheria, naomba jeshi la polisi ichukue hatua, kwa sababu ameharibu mali. Polisi, kuna kesi, kuna kifungu cha sheria cha kuharibu mali. Kama alichoka, kama haitaki, angeenda kuwapa hata watu yatima, angeigawa hata magereza, angeigawa hata polisi, angeigawa popote ili itumike kwa kazi za pale. Mimi ni kuombe baba yangu Nabii Mkuu Mheshimiwa GeorDavie, huyo ameyakanyaga. Kuna watu ambao wamemtuma na nyuma yake wapo waliomtuma. Mimi niliwahi kufuatwa nikapewa milioni 50 kwamba nimtukane nabii mkuu au gari nichome au gari nikamrudishie madhabahuni. Yaani gari, hii gari, hii gari. Walinifuata watu wasema, mchungaji, sisi nakupa gari moja Subaru na milioni 50, huyu nabii mkuu ukampe gari yake madhabahuni au kalichome moto. Nilikataa gari hii. Nabii mkuu amekuwa baraka kwangu, mimi nimefanikiwa, nimeendelea. Halafu asema kuna uchawi, kuna uganga. Kuna uganga gani? Atuambie sasa, milioni 6 mbona hajachoma? Unachomaje gari ambayo umepewa zawadi na umepewa milioni 6? Ile milioni 6 iko wapi? Come on. Naomba milioni 6. Gozbert Goodluck, milioni 6 naomba. Nipe milioni 6. Nipe hiyo milioni 6 ambayo nabii mkuu alikupa. Ulipewa milioni 2 pale madhabahuni, ukaongezewa milioni 4, milioni 6 ulipewa. Umechoma gari, milioni 6 ziko wapi? Twashe ile gari ndio ulipata nabii mkuu, ndio ile hatunashu milioni 6, milioni 6 iko wapi? Iko wapi milioni 6? Leta na pesa au kachome na pesa. Who are you? Unatumika vibaya bwana mdogo, unatumika vibaya, unapotezwa na Kasiani. Kasiani naye ni mtu mhoe, ni mweu tu, hana chochote, hana lolote. Umepewa zawadi. Ndio maana ukiangalia Watanzania wote imewauma, imewauma. Mimi nimepewa fedha na nabii mkuu, nimepewa gari na nabii mkuu, na bado kwenye matamko yale madhabahu nimekuwa baraka. Wazazi wangu nimewajengea nyumba. Waandishi wa habari, mwezi wa pili nitachukua twende mkaone nyumba ambayo nimewajengea wazazi wangu, inatokana na matamko ya nabii mkuu.
Kuna taarifa inasambaa katika mitandao ya kijamii. Nafikiri kama umeweza kupita pita huko umeweza kuona nayo, na sisi kama Real Media hatujabaki nyuma, tunakuletea taarifa hiyo kama ifuatavyo. Mwimbaji wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert ameteketeza kwa moto zawadi ya gari aliyopewa nabii mkuu GeorDavie mnamo mwaka Disemba 2021. Uamuzi huo wa Gozbert unakuja kufuatia maoni ya watumishi wa Mungu na watu mbalimbali wanaodai nyota yake imeshuka tangu apokee zawadi hiyo. Chakula nilichokula na zawadi ya gari niliyopokea havikumpendeza Mungu ninayomtumikia, kwa sababu madhahabu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Najua baada ya video hii kuwa imetoka kutaibua maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda na wanaonichukia. Hayo yote ninayoheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina.
Amesema Goodluck Gozbert kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe anaamini kuwa toka apewe gari basi nyota yake imeshuka. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyotokea kwa mtumishi huyu wa Mungu, lakini pia mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania Goodluck Gozbert, ambaye anaamini kuwa toka apokee gari na zawadi bado nyota yake imeonekana imefifia. Lakini pia kumeibua mijadala mbalimbali kama mwenyewe alivyoandika kuwa alijua kutaibua mijadala. Baadhi ya watu wameweza kuzungumzia tukio hilo. Mmoja wapo waliozungumza tukio hilo ni mchungaji naye pia ambaye ameeleza kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea la Goodluck Gozbert kuweza kuchoma moto gari hiyo. Mchungaji huyo nafikiri umeweza kuona hapo mwanzo kabisa mwa video akizungumza. Huyu Goodluck Gozbert ni moja kati ya watu ambao wanamuziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo wameweza kuchoma moto gari kwa video ambayo mwenyewe aliweka katika mtandao wa Instagram ikionyesha kuwa aliweza kuchoma gari hilo ambalo alipewa na mchungaji wa Mungu GEOR DAVIE ambaye ni maarufu sana pia katika Tanzania hii na Afrika ya Mashariki. Kama unavyoweza kuona hapo Goodluck Gozbert akichoma gari hilo ambalo aliweza kupewa na mtumishi wa Mungu GEOR DAVIE. Kwa hivyo kwa sasa ni mambo hayo yaliyoweza kutokea kama ulivyoweza kuona video hiyo ambayo gari hilo likiwa limechomwa moto. Yeye anaamini kwamba nyota yake imefifia baada ya kupokea gari hilo, lakini maoni na watu mbalimbali wameweza kuzungumzia namna ambavyo yeye ameweza kuzungumzia namna ambavyo wameweza kufanya tukio hilo. Lakini pia baadhi ya watu ambao wamezungumzia kuhusiana na hilo ni Steve Nyerere, mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, naye pia amesema kuwa baada ya kuchoma gari utachoma nini kingine? Kwa ukipita katika mitandao ya kijamii nafikiri unaweza kuona taarifa hiyo kwa upana zaidi. Lakini sisi tumekuwekea mwanzo video pale, umeweza kuona mchungaji naye akizungumza kwa namna ambavyo wamesikitishwa na tukio hilo la Goodluck Gozbert kuweza kuchoma gari ambayo alipewa na mtumishi wa Mungu GEOR DAVIE. Asante na usisahau kusubscribe channel ya Real Media popote pale ulipo. Hicho ndicho kilichotokea, na mpaka sasa kama Real Media tumejitahidi kufanya kila jitihada tuweze kumpata Goodluck Gozbert, mwimbaji huyu wa mziki wa Injili hapa nchini Tanzania, kueleza kidogo kuhusiana na tukio hilo, lakini hatujaweza kumpata. Goodluck Gozbert alichokiandika ni kile ambacho tumeweza kukusomea kuwa yeye tangu apewe gari hilo mwaka 2021 amekuwa na mikosi, kwa maana kwamba nyota yake imefifia tofauti na hapo baada tu ya kupewa gari hilo ndio maana ameweza kuliteketeza. Yeye anaamini kwamba Mungu hakupenda yeye apokee zawadi hiyo. Kwa sasa Real Media hatuna cha ziada, unaweza kuandika komenti hapo chini. Bye bye.